Na mtazamaji, karibu tuendelee na mada yetu leo tukiwa tunazungumza kuhusiana na maradhi ya moyo, na kabla ya kwenda mapumzikoni tulikuwa tunazungumza na daktari hapa akitueleza kuhusiana na watoto. Sasa tunataka tuje kwa watu wazima. Bwana Nyambega, pengine utueleze maradhi ya moyo wewe yalikuathiri katika hali gani, ama ulijua vipi kwamba una tatizo la moyo?
Asante kwa swali hilo. Naweza sema ya kwamba wa pande yangu, wakati niliposikia hii, nilisikia ni kama I did not have taste for anything. I did not have, I could not coordinate my want or my need. Then now it all started when my heart was unable to perform certain things. Sasa nikasema kitu kizuri ni kujua what is the problem. But before I knew all this, stroke came in. And now stroke put me in a worse situation because I was not able to know where I was. I was unable to know anything. So I was just there. That is how bad it was. I mean, I could not know what is wrong. I could not know. I could not tell anybody how I am feeling. You see, so that's how it affected me. Yes.
Okay. Na ulipokwenda hospitali pengine walikuambia hiyo imesababishwa na kitu gani?
Now, nilipoenda hospitali after a while, like 2 months, it's now when I'm being told that I was suffering from stroke as a result of a heart attack. Yes.
Sasa wewe ulipata mshtuko wa moyo.
Yes.
Ulipata mshtuko wa moyo, pengine alikueleza daktari kitu gani kilisababisha wewe ukapata mshtuko wa moyo ndio kisha baadaye ukaja ukapata kiharusi?
Sana sana hiyo ndio shida kubwa, manake ile kitu ambayo ilisababisha hiyo yote ni pressure. Ni pressure, pressure yangu ilikuwa juu sana, na actually pressure ndio inaleta matatizo ya yetu kama binadamu.
Pressure yako ilikuwa juu.
Manake first of all, it attacks the heart. The heart is not able to function well. And then it allows inatuma zile magonjwa zingine zinaingilia wewe. Kama sasa, kama mimi out of that nilipata stroke, nikapata hiyo heart attack, nikapata hiyo, okay, there are other problems which can come out of that, like diabetes. But I'm lucky I was not diagnosed for diabetes.
Diabetes.
But those are the few problems that were with heart attack.
Okay.
Yes.
Daktari, katika vile vitu ambavyo vinasababisha maradhi ya moyo, kitu cha kwanza ulichokitaja ni kisukari, na kisukari hicho ndicho ambacho Bwana Nyambega pia alikuwa anaathirika nacho. Pengine kidogo tu kabla ya kuendelea utueleze hichi kisukari ni nini na huwa kinasababishwa na nini na kinafika kiwango gani mpaka kinakwenda kinaathiri moyo?
So kisukari ni hapo mbeleni Mafra amesema kwa kimombo diabetes. Kisukari ni wakati kiwango cha sukari kwa mwili kinapanda kwa sababu ya ile pancreas yenye iko kwa utumbo wa mwanadamu haitoi insulini ya kutosha, ama hiyo insulini yenye inaletwa ama inaproduciwa na mwili haifanyi kazi venye inafaa kufanya.
Na mara nyingi utapata kwamba ni aina tatu zenye zipo, lakini aina ile kubwa zaidi yenye tunaiona siku hizi ni aina ya pili yenye ni kwa sababu ya mitindo ya maisha. Kwa hivyo unapata mtu ni mnene na insulini inapatikana kweli, lakini haifanyi kazi venye inafaa, kwa sababu venye tunazidi kuwa wanene na tunazidi kunenepa, kazi ya insulini inapungua na haifanyi kazi vizuri.
Na hii shinikizo la damu.
Na shinikizo la damu ni wakati sasa, unajua kuna wakati hapa nilisema kwamba magonjwa haya mawili ni magonjwa sugu yenye ni binamu. Maana huyu akiwepo yule mwingine atakuja tu karibu, yuko hapo mahali ananusia tu yuaja. Wakati mtu anapata shinikizo, wagonjwa wenye wako na kisukari wana uwezekano mkubwa wa kupata ugonjwa wa shinikizo la damu. Wakati sasa pressure ya moyo imepanda, ya damu imepanda juu. Na wagonjwa wako na shinikizo la damu kama venye amesema, na pia wao pia wako na uwezekano mkubwa wa kupata kisukari.
Haya, sasa tutaka tujue dalili za mtu ambaye ana maradhi ya moyo ni zipi?
Okay. Sa dalili inategemea ugonjwa wako wa moyo umesababishwa na nini. Sasa tuseme mwanzoni tukitaja juu ya ugonjwa wa moyo, labda tuseme huu ugonjwa wa moyo umeletwa na shida gani? Tuseme kama Damaklin hapa. Na alikuwa na shida za valve za moyo. Ukiwa na shida za valve ni kwamba moyo utachoka wakati mwingine, kutegemea ni valve gani zenye ziko na shida. Alafu mtu atakuwa na shida yenye inaitwa kwa kimombo heart failure. Na akiwa na ugonjwa wa heart failure utapata kwamba sasa anaanza kufura miguu. Akipanda stairs, labda tuseme alikuwa akipanda stairs ama akipanda mlima kama yuko huko mashinani, anachoka haraka. Maana moyo ndio generator ya kukupatia tuseme nguvu kama mwanadamu mwilini, kama unafaa kufanya kitu.
Mwilini.
Miguu inafura, anashindwa kupumua, akipumua anachoka kupumua, anachoka kufanya shughuli zake za kawaida. Kama alikuwa mkulima, labda yuenda shambani kulima, haezi kulima tena, anachoka rahisi. Sasa huu ni wakati kwenye mgonjwa ako na ugonjwa wa heart failure. Lakini kama hauna heart failure na ugonjwa wako wa moyo labda umesababishwa na kutuna kwa mishipa ya damu, dalili ni tofauti. Lakini mwishowe ukishapata mshtuko wa moyo unaweza kuwa na ugonjwa wa heart failure. Sasa moyo haufanyi kazi. Tuseme heart failure ni venye tu kimombo imesema kwamba moyo wako umechoka, umefeli, haufanyi kazi. Lakini sasa ukiwa na ugonjwa wa kutuna kwa mishipa ya damu, dalili zenye utakuwa nao ni kwamba unaumwa na kifua. Kifua upande wa kushoto unasikia uchungu. Ukijaribu kupanda juu, manake ile mishipa haipeleki damu venye nafaa, unaanza kuumwa, unaweza kusikia kutapika, unaweza kusikia kwamba unatoka jasho, unaanza kujihisi kwamba ukifanya kitu kidogo kifua kinakukaza. Utasikia mtu yosema kifua kimekukaza.
Hii inaweza kuwa pengine ni dalili moja. Huwa anasema kwamba roho yake inapiga sana kupita kiasi mpaka kichwa kinauma na tena anasikia harufu ya damu.
Wagonjwa wengine wao pia wanasema kwamba wanasikia harufu ya damu.
Ambao wameathirika na maradhi ya moyo.
Wao husema wameathirika na ugonjwa na maradhi ya moyo, wanasikia hivyo. Lakini hiyo kwamba moyo kupiga sana, labda hiyo moyo umefeli, heart failure, ama labda ana kutuna kwa mishipa yenye imeletwa labda na shinikizo ama mafuta yakiwa mengi kwa mwili.
Kwa hivyo huyu itabidi ende akaangaliwe moyo wake unaweza kuwa una tatizo.
Anafaa angaliwe, akaangaliwe.
Sawa daktari na bwana Nyambega na Damaklin, tutaendelea muda usiokuwa mrefu, manake kwa sasa nataka nimpokeze mwenzangu Mashirima Kapombe ambaye yuko katika hospitali ya MP Shah aweze kutueleza, je, mtu pale atakapopatikana kwamba ana maradhi ya moyo ni taratibu gani ambazo zitafuatwa na je, kuna matibabu ambayo ataweza kupitia ili aweze kuwa sawa? Kwako Mashirima.
Na asante sana Mwanahamisi. Tuko katika hospitali ya MP Shah katika chumba ambacho kwa kawaida huwa kunaendelea upasuaji wa moyo, na hapa kuna teknolojia tofauti tofauti ambazo madaktari watakuwa wanatueleza zinazotumika hivi sasa katika kurejesha ule moyo katika hali yake ya kawaida. Tuko naye Daktari Bernard Samia pamoja na Daktari Mohsen Gabala, wote wawili ni wataalamu wa moyo. Hapo unavyoona kuna mtu ambaye kwa sasa anaiga kuwa ni mgonjwa, na watakuwa tu wanatuonyesha zile taratibu ambazo wanafuata na ni nini ambacho huwa kinawafanya waamue kama mtu atafanyiwa ule upasuaji wa kawaida, yani kukatwa haswa, na ule upasuaji mwingine ambapo wanasema wanatumia kamera ili kuweza kurekebisha ule moyo bila kukata mtu kifuani. Manake kwangu mimi nikisikia upasuaji wa moyo naelewa hivyo tu. Kwa hivyo baadaye kidogo tutakuwa tunawaonyesha hizo taratibu, lakini kwa sasa tutakuwa tunakupatia picha za jinsi mgonjwa anavyotayarishwa kabla ya upasuaji, iwe ni huo upasuaji wa open heart surgery ama huo mwingine. Mwanahamisi.
Naam, sawa sawa Mashirima, tutarudi kwako baadaye kama ulivyosema. Kwa sasa tuendelee hapa na naona kwamba maswali tayari yameanza kuulizwa ulizwa. Daktari, kuna mmoja ananiambia kwamba iwapo mtu ana asma, hiyo inaweza kuwa ni sababu moja ya mtu kupata ugonjwa wa moyo.
Labda ningeangazia kwamba moyo na mapafu yanafanya kazi pamoja, na wakati wote kuna shida zozote zenye zinadhuru mapafu yanaweza mwisho, usipokuwa umeshughulikia ugonjwa huu vizuri, kama ugonjwa wa asma, usiposhughulikia vizuri, mwisho unaweza leta shida ya ugonjwa wa moyo upande wa kulia wa moyo. Unaweza kwa sababu pressure zenye ziko kwa mapafu zikipanda juu sana kwa sababu ya kukosa kuzuia huo ugonjwa vizuri, ama labda mtu amepata ugonjwa wa TB na upande mkubwa sana wa mapafu yake yameharibika, anaweza kupata madhara baadaye ya kwamba upande wa kulia wa moyo haufanyi kazi vibaya vizuri, namaanisha.
Damaklin tunamwona kwamba si mtu ambaye ana mwili mkubwa, lakini amepatikana na maradhi ya moyo, na tumeona chanzo cha maradhi yake kinatokana kwamba ni moyo wake ulipata maambukizi kutokana na akiwa mdogo. Kuna mtu ameuliza, je, ikiwa mimi nina mwili mwembamba niko katika hatari ya kupata ugonjwa wa moyo, ikizingatiwa kwamba kuna wengine hata wakala nini hawanenepi, hata wakala vyakula aina gani, vyakula vya mafuta nini, lakini hanenepi. Je, mtu huyo yuko katika hatari ya kupata ugonjwa wa moyo?
Kama tuzingatie kwamba tumesema ugonjwa wa moyo unaweza letwa na sababu nyingi, lakini sasa zake huyu kwamba kama hauna mwili mkubwa na wewe haujanenepa sana, yale magonjwa, shida zenye zinaletwa na mitindo ya maisha, basi kwako zitakuwa zimepungua na hutakuwa na huo uwezekano kwamba wa kisukari ama ugonjwa wa shinikizo la moyo ama kutuna kwa mishipa utakuwa umepungua. Lakini haimaanishi kwamba ukishikwa na jambo lingine, tuseme kama ulikuwa watumia pombe sana, maanake pombe pia inadhuru moyo. Utapata kwamba mtu mlevi sana moyo unapanuka na unaacha kufanya kazi vizuri. Kwa hivyo lazima sababu zote zenye zinaleta ugonjwa wa moyo lazima tuzizingatie na tuseme kwamba sababu hizi mimi kwangu ni chache kwa sababu mimi ni mwembamba, lakini nikitumia pombe vibaya ama nikivuta sigara bado nina uwezekano wa shida zingine zenye zinaweza leta ugonjwa wa moyo.
Bwana Nyambega, nije kwako. Wakati ulipopatikana kwamba umepata kiarusi, ilikuwa vipi? Safari yako ilikuwa vipi? Uliathirika vipi mpaka leo tumekuona umeingia ndani ya studio, japokuwa huko sawa vile unavyostahili kuwa, lakini tumshukuru Mungu kwamba umeweza pia kufika ndani ya studio. Safari yako ilikuwa vipi mpaka ukapata matibabu ukawa hivi?
Alhamdulillah. Hii ilikuwa safari mrefu sana. Manake ilianza mwaka wa 2010. 2010 up to now, unaona ni we are talking about 9 years.
Miaka 9 ndio.
Actually like 10 years. Now, ilipoanza haikuanza hapa mahali niko Nairobi sasa, ilifanyika kule nyumbani. Kule nyumbani tena, unajua pale kuna vitu mingi ambazo haziko. Sasa nilipopata hii shida nilipelekwa kwa health center iko hapo karibu.
Naarifiwa kwamba Bwana Nyambega kwamba kuna matatizo kidogo na microphone yako, hatukusikii. Kwa hivyo wacha tupate mapumziko, tutakaporejea tutarekebisha hali hiyo alafu utatueleza.
Okay.
Sawa sawa mtazamaji, basi tunapata mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutakwenda mwanzo kwa mwenzangu Mashirima Kapombe, kisha tutarejea hapa ndani Bwana Nyambega atueleze hali yake ilivyokuwa, kisha na nyinyi ambao mnatazama, ambao mna maswali endeleeni kuyatuma, manake yako mengi hapa. Nazungumza na daktari na kisha baadaye mmoja baada ya mwingine ataweza kupata jibu kuhusiana na tatizo ambalo linamsibu. Usiende mbali.